Kwa niaba ya kamishna wa usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, ameniagiza niungane na wewe mheshimiwa, tuungane na wewe kwa siku ya leo. Tuna kitu kidogo tumekiandaa. Tumeandaa leo hapa t-shirt pamoja na vikoi, ambavyo kama utaviona vikoi vile vina picha za wanyama. Lengo kubwa kabisa kwamba hivi vikundi wakivaa watakuwa wanatangaza uhifadhi, na kama tulivyokuwa tunasema, sio kwamba tushamaliza tukulinda kusipate faida. Hizi mali asili tunavyozilinda ndio maendeleo yanakwenda kwa wananchi.
Lakini jambo la pili ni shukuru kwa kuwathamini watu hawa. Watu wengi wanaona kama wacheza ngoma hawa hawana thamani, lakini nyinyi leo mnaamua kufanya ndo kipeperushi, yaani watavaa hivi, na hawa wanapocheza ngoma watu wengi wanavutiwa. Sasa wanamkuta hapa kifuani ana nembo ya TAWA, halafu kuna mambo yanajieleza. Yaani tayari nyinyi mmekwisha tengeneza mabango ambayo watu wengi walikuwa hawayatumii. Nimekiri kwamba TAWA ni wabunifu. Hakuna aliyewahi kumpa jezi mcheza ngoma. Yeye anadhani kwamba mcheza ngoma ni mtu tu wa kumtumia dakika 5, lakini huyu ana uwezo wa kuyafanya mambo mengi makubwa, ujumbe ukaenda mbali. Niwapongeze sana, niwapongeze sana.
Kuvishukuru vikundi hivi viwili kwa kazi kubwa ambao wanaifanya kutunza utamaduni wetu, kuendeleza mila na desturi za Wangoni kupitia ngoma za asili. Hizi ngoma za asili ni sehemu ya utalii wa utamaduni. Kama unaweza kuwa na programu hizi kwenye shule za msingi na shule za sekondari, itasaidia sana. Shule za msingi na shule za itasaidia sana kutunza utamaduni huu. Vifanye mashindano ya kutunga nyimbo ya kutangaza vivutio vya utalii hapa Songea. Na mashindano hayo tutakuja kuyazindua wakati wa Pasaka. Tumetoa muda mrefu kwa sababu ni kipindi cha kilimo. Watunge nyimbo zao vizuri na nini. Pasaka ile tutafanya siku moja mashindano, tunatuleta majaji kuangalia katika hivi vikundi sasa vinne hivi, nani wametoa nyimbo nzuri ya kutangaza vivutio vya utalii vilivyoko Songea.